Bwana Deputy President, sisi wakati wewe ulikuwa ODM pamoja na baba, mlikuwa watu wawili pamoja. Watu wetu wa Kisii wengi waliuawa kule Rift Valley. Omba msamaha hapa sasa, omba msamaha kwa watu wetu ambao walikufa kule Rift Valley, na mnisikize vizuri. Kitu ya pili, hatuwezi sema kwamba kuna mambo ya dynasty. Kuna kabila mbili ambazo zimeongoza nchi yetu. Moi akaongoza kwa miaka 24, Wakikuyu wameongoza kwa miaka 35. Tena mtuambie kwamba tugeuke tena tupee Mkale kwa miaka 10. Hapana, biashara kama hiyo hatuwezi. Ni wangapi wanasema hatutaki hiyo biashara? Sawa, asante. Great. Asante. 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 Nataka niseme hivi. Mheshimiwa Ruto, the Deputy President, huwezi tembea hapa Kisii. Osoro kaa, hiyo hiyo ni ndogo bwana. Osoro kaa. Kaa Osoro. Kaa chini. Kaa chini. Kaa, hiyo biashara naijua mzuri bwana. Wewe wacha. Kaa chini. Bwana Deputy President. Bwana Deputy President, huwezi kuja Kisii. Sisi kama wa Kisii hatuwezi kuwa kwamba watu ambao unatembea nao, it's not our face. Unatembea na wezi, wash wash. Hawa watu ndio unatembea na wao around. Unataka tufanye nini? Kwa hivyo tunaomba, nataka niseme hakuna vile. Ni wangapi wanasema niendelee? Sasa asante. Nataka nimalize nikisema kwamba sisi kama jamii ya Omogusii, naomba Bwana Deputy President, sisi wakati wewe ulikuwa ODM pamoja na baba, mlikuwa watu wawili pamoja. Watu wetu wa Kisii wengi waliuawa kule Rift Valley. Omba msamaha hapa sasa, omba msamaha kwa watu wetu ambao walikufa kule Rift Valley. Wewe wacha. Kwa hivyo nataka kusema hii biashara.